Uungwana wetu sio uoga, sisi sio waoga. Tunapozungumza tuheshimiane, tuheshimu wananchi. TLS ilipewa majukumu yake ya kikatiba na kisheria. Wakili anaenda mahakamani, siku hizi wakili anapigwa tu. Juzi Babati hapa wamemuua wakili, wameua wakili Joseph Masanja. Tumeunda tume, imeenda pale, imefanya kazi. Ameuawa ndani ya eneo la magereza. Polisi mpaka leo hawataki kufanya uchunguzi. Walimuita mlevi kama jana walipokuwa wakimuita Father Kitima mlevi, eti amekaa sijui masaa mangapi akiwa analewa. Wameua Joseph Masanja. Sisi kwa uungwana tumetulia, sio kwamba hatuna hasira. Tumetulia tukaandika kwa utaratibu kabisa. Tunashukuru magereza wakatuita, walitupokea. Magereza wakazungumza na sisi na wakatuonyesha hatua walizochukua, lakini wakatueleza kuna wigo wao magereza hawafiki. Tumeandika barua kwa waziri wa mambo ya ndani, mpaka leo hajatujibu. Hatutakaa kimya. We are coming very strongly as it never happened before. Kwa sababu sisi sio kuku wa kuchinjwa. Kuwa wakili sio tiketi ya kuuawa bila sababu, ni kazi halali. Tuheshimiane. Tumeandika barua ili Watanzania, ninasema hapa Watanzania mjue, msije mkasema TLS wakorofi. Tumeandika kumuona waziri kwa sababu upelelezi haufanyiki makusudi. Wanaona yule wakili ni sawa na kuku au mbwa tu aliyekanyagwa barabarani. Yule ni baba, ni mwenzetu, is our colleague. We are not going to be silenced. Tumeandika barua, hawajafanya. We follow up with the action and we are going to rumble very strongly. Kwa hiyo waziri atusikie, barua yetu iko mezani kwake, na tuliweka kila kitu kwa uwazi, sio kwa nia mbaya, kwa sababu sisi TLS kazi yetu ni utawala wa sheria. Hatuna shida na mtu yeyote. Kazi ya polisi anapokuwa mahakamani ni very limited, kuleta wahalifu walioko kwenye mikono yao, kushiriki kwenye hatua za kimahakama kama anavyoelezwa na hakimu. Maana nimesikia kuna watu wanasema mahakama imekuwa compromise. Mahakama hauwezi kwa lile lililotokea Kisutu sio la mahakama, ni la hakimu. Yule ndio mwenye mahakama yake kwa wakati ule, ndio anayetakiwa kulinda wateja wanaokuja mbele yake, na kama kuna maagizo yoyote anaanza kuzungumza na mawakili, mawakili wanazungumza na wateja wao. That is a practice. Hakuna interaction yoyote ya OCD na hakimu anaendesha kesi kabla mawakili hawajapata taarifa hiyo. Lolote linalofanyika hivyo ni kinyume cha sheria na kinyume cha katiba, na ni dalili za kuingilia uhuru wa mahakama na kuifanya mahakama kama kikaragosi hivi tu. Kwa hiyo sisi tunaona hapo kulikuwa na uvunjaji mkubwa wa sheria na haki za wananchi waliofika mahakamani. Vile vile uvunjwaji wa haki ya uhuru wa mtu binafsi bila kufuata masharti ya kisheria. Sheria yetu inaruhusu mtu kukamatwa bila warrant kwa aina ya makosa. Hakuna kosa la kwenda mahakamani katika nchi hii lililowahi kutungwa na bunge. Hakukuwa na amri yoyote ya hakimu ya kukamatwa ambayo mpaka leo tumeletewa kama TLS au kuoneshwa kwamba wanaoingia Kisutu wakamatwe. Hatuna amri yoyote ya hali ya hatari iliyotangazwa na rais katika nchi hii, ambaye ndio mtu pekee mwenye ruksa ya kufanya proclamation kwamba maeneo fulani hakuna yoyote anayetakiwa kufika kufanya kazi za kiraia kwa sababu fulani za kiusalama. Hakuna. Hakukuwa na zuio lolote halali la kiusalama lililohalalisha nguvu kubwa zilizotumika kukamata wananchi wale ambao tunatumia jitihada kubwa kila siku sisi TLS na wadau wengine kuwahimiza watu wakiwa na migogoro waende mahakamani, wahudhurie mahakamani kujifunza nini kinaendelea.
Wafike mahakamani kujua na kuona haki zinavyofanyika. Ndani ya masaa machache watu wachache wanaingia, wanaleta vurugu mpaka mawakili. Wakili ukimuona mahakamani ameutafuta uwakili for more than 10 years. Anaendesha uwakili kwa gharama kubwa. It's not just a person. Unaenda unapiga wakili na kirungu unasukuma nje ya mahakama. Wakili hafanyi kazi uwanja wa Taifa wala hafanyi kazi Central Police. Wakili eneo lake la kazi ni mahakamani. Lakini tumeshuhudia hali ya ajabu isiyoheshimu utawala wa sheria, hali yenye kuvua na kuiweka nje nchi uchi kisheria. Na ajabu kabisa unaona bungeni, ajabu kabisa unamsikia waziri anasema hili ni sawa. Nitaeleza kwa nini si sawa, kwa sababu ndio kazi yetu sisi TLS. Vile vile uvunjwaji wa haki ya uhuru wa mtu kwenda atakako. Tumeshuhudia watu wakikamatwa, wanapelekwa. Tumezoea mhalifu, sheria inasema ukimkamata anafanya cognizable offense, mchukue mfikishe haraka, kama sio mahakamani, kwenye kituo cha karibu cha polisi. Hatuna sheria inayotupa sisi mtu kukamata mtu kuzunguka naye kwenye gari na kumtupa mtaani, au kumkamata kwenda kumtupa raia kwenye msitu fulani. Alafu mpaka leo hatujapata maelezo ni kikosi gani kilihusika kukamata wale raia mahakamani na kwenda kuwatupa porini. Hii ni aibu kwa utawala bora na ni kitendo ambacho nilitarajia waziri wa mambo ya ndani au amechukua hatua, na asipoweza kuchukua hatua katika hili awajibike, kwa sababu haya mambo ndiyo yanayoipaka matope nchi. Hii nchi sio kwamba tuna sheria mbaya kiasi hiki. Soma sheria zetu nzuri. Hizi sheria zetu jamani si mbaya kiasi hiki. Kuna watu makusudi tu, kwa jeuri tu na kiburi tu, wanafikiri Watanzania ni punda au ng'ombe wa kuswaga jinsi wanavyoswaga. Sisi TLS tulisema tunataka kuengage na kila mmoja. Tunataka kuwa daraja la amani katika taifa letu.
Habari kubwa asubuhi hii ni kuamkia asubuhi ya leo, kwa maana usiku, taarifa ambazo zinasambaa ni kukamatwa kwa Mdude Nyagali, huyu kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Boniface Mwabukusi ameandika kupitia ukurasa wake wa X kwamba hatuko salama, anauliza. Anasema nimepokea habari usiku huu kwamba jeshi la polisi Mbeya limefika nyumbani kwa Mdude Mpaluka Nyagali. Baada ya kufika, wamevunja mlango na kuingia ndani na kumpiga kwa kutumia vitu mbalimbali na kumjeruhi na baadaye kuondoka naye. Huu ni mwendelezo wa kukithiri kwa vitendo vya wanaoonekana wakosoaji wa serikali kutendewa kinyume cha sheria na kuumizwa. Tunalitaka jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kuhakikisha kuwa ndugu Mdude Mpaluka Nyagali anakuwa salama na kuhakikisha wanampatia matibabu stahiki. Tunakemea na kufuatilia jambo hili kwa ukaribu kuona haki ikitendeka. Boniface aka Mwabukusi wakili ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa X. Boniface Mwabukusi, taarifa ambazo amezipokea hizo kuhusiana na taarifa za Mdude Nyagali ambazo zimekuwa zikisambaa mtandaoni, hasa kwenye mtandao wa X kwamba amechukuliwa na kuweza kupigwa, taarifa ambazo zinaleta mkanganyiko kama ni jeshi la polisi au ni watu wengine, manake haijafahamika na hakuna taarifa yoyote mpaka hivi sasa.
Mhariri ameandika makala hii Aprili 29 mwaka 2025 akisema ukimya wetu unaliumiza taifa. Na Manyerere Jackton, Jamhuri Media, Dar es Salaam. Manyerere anasema tunaweza kujifanya hatuoni wala hatusikii. Tunaweza kujifanya yanayotokea na kuwapata Watanzania wenzetu ni yao wao, si yetu. Tunaweza kwa upofu na utamu wa madaraka tukadhani kuwa sisi ni chama tawala.
Na kwamba tutakuwa kwenye hizi nafasi kwa miaka yote. Hupaswi kuwa mfuasi wa chama cha upinzani ndipo utambue kuwa kinachofanywa na vyombo vya dola dhidi ya wafuasi wa vyama vya upinzani hasa Chadema ni uonevu ambao mwisho wake si mwema. Hiki kinachoendelea ni mbegu, na kwa kawaida si mbegu zote ambazo huchipua haraka. Tena basi, wana CCM wa kweli na mapenzi mema wenye kutambua kuwa kwao Tanzania ni nambari 1 na CCM ni nambari 2, wanaumia mioyoni kuona damu za Watanzania wasiokuwa japo na manati zikimwagika na wengine kutiwa vilema vya maisha kwa uonevu.
Tanzania sio ya wajinga. Unajua shida ni kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba muda unazidi kwenda, teknolojia inaongezeka, watu ambao walikuwa wajua haki zao wanajua haki zao. So kuendelea kuamini hao watu wanaojua haki zao, si tu kwamba unajihatarishia maisha yako na kwa Mungu, lakini pia unaunda kizazi ambacho ni katili kuliko kawaida. Simama. Toka kule unyooke uje hivi. Alafu mimi nitakupa upinzani. Ule upinzani nitakaokupa inabidi sasa urudi kidogo, utafute njia nyingine. Hakikisha unapita. Mimi kazi yangu ni kukulinda hapa, usipite. Umeelewa wananchi? Umeelewa? Hii point yangu ni kwamba kila mtu unayeminya kumzuia haki zake, unamfungua akili kujua namna gani ya kupita. Umeelewa? Angalieni, kawaida anatakiwa apite hapa. So ana uhuru wote huu, lakini hajui njia zingine zote. Mimi kazi yangu ni kumlinda hapa asipite, si ndio? Haya. Njoo mtumishi. Amepita hajapita? Amepita hajapita? Amepita hajapita? Kwa hiyo mara zote unapomnyima mtu haki yake, si kwamba unamuumiza, unamwamsha akilini kwamba amka. So anajiuliza naamkaje sasa hapa? Alikuwa anapita kwa haki kisheria, umemminya, atapita kwa nguvu. Huu ni unabii. Najua mjaelewa. Tanzania najua hajaelewa. Huu ni nini? Leo hii watu wanataka uchaguzi wa haki, si ndio? Uchaguzi wa haki mnawazuia, mnawabana. Hawa watu hamwaumizi. Badala yake mnafanyaje? Mnawaamsha, mnaamsha usingizini. So kuna wakati wataamka, wakiamka hawatachagua njia sahihi ni ipi. Watakachotaka ni kupita tu. So kwenye kupita kuna kuumia, kwa sababu watu hawapiti kihalali. Sasa kuna nguvu watatumia. Tusipokuwa makini, hiki nilichokifanya hapa ndicho kinachoenda kutokea siku za usoni. Kwamba kwa sababu watu wamenyimwa haki zao ambazo wao wanalalamikia kwenye nchi yao kwamba wamenyimwa, nyinyi mnawazuia, mnawaamsha akilini. So wataamka usingizini, watatafuta njia mbadala. Kama ikiwa ni njia ya kuandamana, wataandamana. Je, ni njia sahihi? Sio njia sahihi, hata sisi hatutaki hiyo njia. Na haipaswi kuwa hivyo. Njia sahihi ni ipi? Mwageni sera zenu, tuzisikie, tukawachague kwa mapenzi. So mkitunyima hii haki, akili zinaamka, na zikiamka zitapambania hiyo nafasi. Nyote hapa mnasoma, mnategemea siku moja mkaajiriwe, si ni sawa? Sasa jiulize, wangapi wa miaka ya nyuma hawajaajiriwa mpaka leo? Alafu wewe unaamini tena utawala ujao utakupa ajira kirahisi namna hiyo? No. Lazima ujiulize, kwa nini sijaajiriwa? Mbona wenzangu wana enjoy? Kuna mtu toka umekuwa darasa la kwanza ni kiongozi, mpaka leo ni kiongozi. Hao wengine ambao hawajapewa nafasi.
Serikali inajiwekea doa kwa wananchi kwenye hilo. Hili lilofanyika, nimeongea hata na viongozi wengine kabisa wa CCM, hata tumemwona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amesema jamani, tusifanyiane hivi. Yeye mwenyewe katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini yule aliyefanya kazi ameteuliwa na serikali ya chama chake, hakumlaani.
Akiwa kwenye mkutano wa hadhara
Ungeona Sugu alivyoumizwa. Wewe kweli unaweza ukawanyanyasa watu waliouawa, waliopigwa marisasi kama kina Tundu Lissu, na mpaka leo hakuna aliyekamatwa kwa kumpiga risasi. Nchi inakoelekea ni kubaya, ni kubaya kwa kweli. Kwa sababu tunapoacha kuheshimu uhai wa mtu, haki ya uhai wa mtu, tunapoanza kuiheshimu. Tumeona listi ya watu waliopotea juzi, listi ndefu, watu sijui zaidi ya 60.
ile ilitolewa na TLS
Ndio watu wamepotea. Beni Saanane yuko wapi? Hatupewi jibu lolote. Kijana yule aliyekamatwa huko sijui Katavi,
Sativa.
hatuoni mtu anayewajibishwa.
Wakati tunaambiwa ametolewa nyumbani kwao akaenda mahali fulani, huko alikwenda wale kwa nini wasio na majibu, huyu kijana alifikaje Katavi? Hatuoni ikichukuliwa hatua. Sasa tunajiuliza nchi tunaelekea wapi?
Tukio la kusikitisha la kushambuliwa vibaya kwa Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padri Dr. Charles Kitima lililotokea Jumatano ya Aprili 30 mwaka 2025 huko Kurasini jijini Dar limeibua kumbukumbu ya tukio jingine kama hili lililojiri huko nyuma likimhusisha aliyekuwa katibu mkuu wa baraza hilo la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Na makala hii inatupia jicho tukio hili la Dr. Kitima pamoja na hilo lililojiri wakati huo na kuangalia kama kuna uhusiano na pengine uhusiano huo unaweza kutoa picha ya kuweza kuelewa yanayoendelea chini ya carpet. Mnamo saa 4 usiku wa Jumatano ya Aprili 30 mwaka huu 2025, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padri Dr. Charles Kitima alivamiwa na kujeruhiwa vibaya nyumbani kwake katika makao makuu ya TEC Kurasini jijini Dar es Salaam. Tukio hili lilithibitishwa na barua rasmi ya TEC iliyotolewa tarehe 1 Mei mwaka huu 2025. Kwa wanaofuatilia historia ya TEC, yani hili Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tukio hili la dhidi ya Dr. Kitima linaibua kumbukumbu ya yaliyojiri mwaka 2018 wakati ambapo marehemu Padri Raymond Saba aliyekuwa katibu mkuu wa TEC wakati huo alinyang'anywa uraia na kuteswa baada ya kusoma waraka wa kichungaji uliotolewa na TEC. Na swali linabaki, je, matukio haya ni ya bahati mbaya au kuna muundo unaojirudia dhidi ya hawa watendaji wa taasisi hii ya TEC?
Natembea nuruni mwake, haijalishi napita katika michongoma ya namna gani, inanichoma kwa namna gani, bado sitaacha kupita pembezoni humo, maana humo ndimo lilimo agizo lako. Haijalishi kuna vibaka na wezi humo, bado tunauona mkono wako. Njia hiyo imejaa makatili wa kutosha, nao ni wanadamu wawakilishi wa Shetani. Kazi yao ni kuonea wengine na kuwafanya wengine wahisi wako duniani kwa majuto. Bado mawazo yako ni kutumulikia, tutakwenda. Sitaacha kutembea nuruni mwako, humo ndimo kuna ulinzi. Na kwenda bado nitaenda sana, sitaacha kutembea nuruni mwako. E Bwana, nitakwenda. Mimi naweza kupotea, lakini kusudi lako bado litabaki pale pale. Mtoto wangu amepotea, mume wangu amefungwa, mimi mwenyewe naweza kupotea, lakini kusudi lako liko pale pale. Yesu we, natembea, nitakwenda. Sisi kama kanisa lako tutatembea katika maagizo yako. Sisi tutakwenda kwa pamoja sawa sawa na maagizo yako uliotuagiza. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 ndio uliogharimu maisha yetu. Mungu umewaweka watawala duniani ili wafuate matakwa yako, lakini kulingana na mfalme wa dunia hii, Shetani amezidi kuwakalia, wanashindwa kuangalia. Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ambao unasema kwamba wafalme na wakuu ni wasaidizi wa yale mema tu, na wala Kutushawishi, kutuingiza kwenye matendo mabaya kwa sababu ya maamuzi yao. Kwako hatutaacha kamwe. Kilichotugharimu sisi Bwana ni maisha yetu na yao. Na ni kweli hatuwezi kuishi tofauti na maisha haya tunavyoishi kamwe. Huwezi kukaa kimya unapoona mwenzio anaonewa. Huo ni unyama tosha. Sisi tutakwenda na maagizo yako, maana haya ni maagizo yako. Ulitamani tupige kelele watu wanapotenda mambo mabaya, ulitamani tuseme sana. Wengi waliopaza sauti waliuawa, walinyongwa, walikatwa kwa misumeno. Hata sisi tutapita humo. Tunajua uovu na wema haviwezi kupatana. Ingawa Mungu waweza kufanya kitu chochote cha kishindo mpaka muovu akajua Mungu uko. Haya ni mazingira tu na wanadamu ni wale wale. Jitathimini.